Ambayo itakuwa inahusisha mahusiano. Wewe mtu ambaye unamuita Mungu kwamba ni baba yako, na tuone wakati Mungu ametuumba, ametuweka duniani, tumekuwa waovu, amekuwa na mpango wa kutukomboa. Ni kitu gani hasa Mungu anatamani? Kwa hivyo ningekusihi kwamba moyo wako uweke vizuri na uwe tayari kupokea mwongozo na mwelekeo tofauti na vile labda ulizoea. Utagundua kwamba mara nyingi tunapokuja mbele za Bwana tumekuwa watu wa kuomba, kuomba tu, kuomba. Na katika maombi kuna hatua kama tatu nne ambazo hata Yesu mwenyewe alizitoa. Kuna kuomba, kuna kubisha, kuna kutafuta. Kwa nini Yesu anazungumza haya maneno? Na sisi tumekwamilia kwa level moja ya kuomba, where we ask. Tumekuwa wa watu wa asking, nipe, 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 nipe. Hatujaongeza maombi yetu yasonge to another level, kwa kiasi kingine ama kiwango kingine. Asifiwe Yesu. Sijui kama unashikanisha hayo maneno. Utakuta kwamba tunapokuwa mbele za Bwana mara nyingi tumebeba furushi kubwa la mizigo mizito ambayo tunakuja kusema, kama sio school fees, labda unaomba sijui mtoto wako afanywe nini, kama sio kazi, kama sio biashara, kama si uponyaji, kama si mambo mengine hayo ya kupewa. Lakini katika Mathayo 7 mstari wa 7 kuna maneno fulani ambayo Yesu alisema hapo, ili tuweze kufanya maneno vile yanatakikana, tusije tukakosa. Tunaweza kuwa kama wale ambao mmewahi kuona wenzetu ambao hawana uwezo, aidha labda haoni vizuri ama ni mlemavu kwa aina fulani, anazungushwa around akiwa na kikombe. Kazi yake ni kwamba nipe, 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 nipe. Mumewaona? Ama wanakalishwa kando ya njia na anaonyesha hali nyingine kabisa ya kutaka kuhurumiwa. Sasa inategemea wale umepita, kama umemuona unampa. Na hata kuna wengine kabisa wana imani, wanatembea wakiwa na mtu wa kuwasaidia, wanaomba tu kupewa. Hawezi akakuomba kitu kingine, it's only money. Huwa wanaomba pesa peke yake. Hata hawezi kukuambia nina mawazo ya kutaka kujiua. Hawezi kusema kitu kingine. Hata hawezi kukuuliza unaitwa nani. Sijui kama mmewahi kuulizwa na wale watu ati unaitwa nani, wale ambao wamekaa huko wanaomba ama wale wanatembeza kikombe. Umewahi kumpatia pesa hata asimame akuulize na wewe unaitwa nani na unatokanga wapi? Si hata ungekuwa rafiki yangu. Tunaweza kukua kanisani tuwe kama wale watu, tunapewa lakini hata hatuulizi na huyu Mungu, wewe ni nani na huwa unakaaje na huwa unataka nini? Yeah, we are like beggars without a relationship. Si umpatie Yesu makofi kama unasikia. Ela sabini. Kwa mfano hii kanisa ingekuwa kwamba kila ukifika, kama ulikuwa mgonjwa unapona tu unarudi unaenda kukaa. Si wewe utajua tu hapa kule kanisani mwetu ukiumwa tu na kichwa, kimbia tu uone mchungaji alafu akuwekee tu mkono. Sasa wewe hautawahi jua kitu kingine kumhusu Mungu. Wewe utaelewa tu kwamba, na ndio maana msipochunga mnaweza kunijua sana kuliko Mungu. Sasa leo takuwa ninafafanua jinsi ambavyo tutatoka kwa kile kitu cha kusema give me, give me, at least tuende kwa kiwango cha kujenga hata uhusiano na hata ushirika. Tuseme amina.
We need a fellowship. Tunataka hata tukue na uhusiano na urafiki na Mungu. Hata wakati ambapo hajatupatia, tuko hapo tu tunampenda, tunakaa na yeye. Ndio maana unaona kuna viwango ambavyo vinahitajika kwa maisha yetu. Kwa mfano, vijana wale watatu, Shadrach na Meshach na Abednego, walimjua Mungu kuliko vile tunasema. Kwa sababu wakati mfalme amewasha moto, amesema wasioinama atawateketeza, walimwambia kitu kimoja, wako na Mungu wao, awaokoe asiwaokoe, ajue hawatainamia sanamu. That's all. Yaani ni watu wasioongozwa na kwamba Mungu amejibu ama hajajibu. Na kwa sababu hatujaenda hatua nyingine, ndio maana hata ukitoa matoleo yako alafu usione majibu, unarudi unakataa, maana wewe ni mtu bado haujaenda mbali kwa kumjua Mungu. Sijui kama watu wananielewa. Maandiko yanasema kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni mlango nanyi mtafunguliwa. Kizungu kinaweka vizuri, keep on asking. Kwa nini Biblia inasema ombeni, haisemi omba? Omba ingekuwa ni tendo la siku moja ama safari moja. Wakati Mungu anasema ombeni, bisheni, tafuteni, inamaanisha ni kitendo ambacho kinatakikana kiendelee kufanyika, na wakati kinaendelea kufanyika, kuna sasa mambo yanazaliwa, kuna vitu vinazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. It gives birth to fellowship, inazaa ushirika. Maana mtu ambaye kila siku unaenda unabisha, unaenda unaomba, unaenda unatafuta. Hata mimi saa hii utagundua kwamba Kegonga hii nina watu wengi wananijua kuliko vile ninawajua, kwa sababu nimekuwa hapa mfululizo siku nyingi, aidha nikiwasaidia. Kuna hata watu nimesaidia mtu wao, lakini mimi simjui. Kwa hivyo yale maneno ya kupewa na kufanyiwa yamejenga uhusiano, yamejenga hata wengine utawasikia wanasema mimi ni pasta wao, hata kama hawaji kanisani, kwa sababu ya ile kuishi, kufanyiana huduma, kukutana, kushughulikiana, kupeana usaidizi. Kuna watu hapo town ukienda waulize pasta wako ni nani, watakuambia ni mimi, hata kama hujamuona hapa. Uko tena wewe. Kwa sababu ya nini? Ya yale matendo ya kufanyika kila mara yanajenga kitu. Na Mungu wakati anatuambia ombeni, kumbe wakati tunaendelea kuomba kuna vitu tunajenga. Na nataka turudi katika Mathayo 6 mstari wake wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tubarikiwe asubuhi ya leo. Nasikia kubarikiwa sana moyo wangu, kwa sababu kuna uhusiano ambao Mungu anataka tupewe katika siku hii ya kumalizia mwezi wa 7. Hatutatoka kama hatuna uhusiano. Na ndio maana hata Yesu alikuwa anajalishwa sana na uhusiano na Baba yake. Na sisi lazima tuseme vizuri, wazazi wako hata kama hawana uwezo, huwa unawapenda na unawaheshimu. Mtu hawezi kuwadharau eti kwa sababu hawajakununulia gari. Hiyo huwezi kubali. Na hiyo ndio itakusababisha hata ujue kumtetea Yesu mahali popote utaenda, kwa sababu haujashikiliwa na vile vitu Bwana anakupa, umeshikiliwa na uhusiano wako na Mungu. Si usema amina? Inasema msiwe kama wao, Baba yenu anajua mnayoyahitaji hata kabla ya kumuomba. Huyu ni Yesu ambaye anaambia mitume, msikuwe kama Mafarisayo wanayopayuka payuka na kusema maneno mengi. Nyinyi mkuwe watu ambao mrelax. Nataka nikuulize, kwa nini Yesu ametumia neno Baba yenu anajua mnayohitaji? Kwa nini hakusema Mungu wenu?
Alisema baba yenu. Kitu alitaka kujenga ni relationship. Sijui kama mnanielewa. Unajua ukisikia neno limekuja mpaka tunasimama tunasema baba. You know, saa hii kwa mfano Marwa wakikuja na Musa kuniomba chochote, kwa hao watoto wangu wawili hawa, ni nani mnafikiria ninajua sana ni nini anataka? Hata unaweza shtukia Marwa yeye anakazana hapa sijui nini, lakini Musa unaweza kuona tu amenyamaza, maana ako relaxed. Yaani ana utulivu mkubwa kuliko Marwa, maana anaamini baba sahihi anajua. Na hata kuna vitu anajua siwezi kutarajia sahihi anifanyie, maana ana neno kwamba baba sahihi ananijua vile niko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisikia Yesu mwenyewe anasema baba yenu anajua mnayohitaji hata kabla ya kumuomba. Baba yenu. Sasa mimi nakuuliza, is God your father? Je, Mungu amekuwa baba yako ama bado unapoteza muda kujitambulisha? Katika Yohana 1:12 kama sikosei, hebu tuisome ndio uone mambo mengine wapendwa. Tukiyajua hata yale maombi tunataka yajibiwe, yatajibiwa kama umejua nafasi yako. Unajua katika Agano la Kale, wakati wana wa Israeli wametolewa Misri, walikuwa wanaambiwa wanapelekwa nchi ya ahadi, nchi ya maziwa na asali. They were promised a place. Ni sehemu waliahidiwa, lakini sisi tumeahidiwa sehemu. Unajua nyinyi huwa mnafikiria kwamba tumeitiwa tu tuje tuende mbinguni. Yesu anatuita, Mungu anatuita, Roho Mtakatifu anatualika. We find a place in the Lord. Tunapata sehemu kwa Bwana. Come on. Hebu muone Lazaro alipokufa na mtajiri. Lazaro si alienda kulala kifuani? Ha? Na yule jamaa alikataa Bwana, si alienda kwa moto? Bwana anatakikana akikuita upate sehemu kwake. Ndio maana tunaitwa mwili wa Kristo. Ndio maana tunaitwa viungo katika Kristo. So usikae tu hivyo, pata nafasi kwa Bwana. Sikia Biblia vile inasema, tunafanyikaje watoto wa Bwana? Tunafanyikaje wana wa Mungu? Biblia imeweka wazi, lakini wale waliompokea, wale waliomwamini, aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Hauwezi kufanyika mtoto wa Mungu because wewe ni mwanadamu. Na hapo ndio watu wanaanguka. Na hiyo tafsiri, kuna ile Kiswahili kingine inasema aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Watoto, anybody around ni mtoto. Hata huwa ninasema wale watoto wa mradi. Lakini wakiwa watoto wa mradi, nikikuja kwa Gloria, Gloria anakuwa mwana wangu. Sijui kama mnanielewa. Najua kuna ka promotion. Sio wote. Eh? Biblia inasema kwamba wanawake, lakini Biblia inasema tena mtu apataye mke apata kitu chema. Mke. So sio kila mwanamke ni mke. Hii kizungu imekuwa ngumu. Wangapi wanaelewa lakini? Sasa nikuulize, labda wewe umekuja tu umerelax, eti unasema wewe ni mtoto wa Mungu. Inatakikana usonge hatua nyingine ya kufanyika mwana wa Mungu. Kwa sababu mwana hata inapofika kurithi. Kwa mfano nimetumia mifano ya hao wanangu wawili hapa. Ni wanangu katika Kristo, lakini ikifika wakati nagawa ploti, Marwa hata kama atakuwa huko anaweza tu kusaidia kusomba makonge na kushika futi, lakini hatapewa ploti. Are you seeing why your prayer is not answered? Unaweza kuona kwa nini maombi yako Yanaweza kukosa kujibiwa, kwa sababu hata wewe huwezi ukaita watoto wa kijiji wakuja kukula chakula ya watoto wako. Kuna sehemu yao. Siku moja Yesu akaambia yule mwanamke alimwendea Msirofoinike, akamsihi kwamba mponye mtoto wangu. Na kweli Yesu anamuona mtoto anapagaliwa, ana shida, lakini Yesu akamwambia, siwezi nikachukua chakula cha watoto nikapatia umbwa. Unajua, wakati Yesu alikuja, Wayahudi walikuwa wanawachukulia hao wengine wasio Wayahudi kama umbwa. Lakini sasa Yesu ndio alikuja kufuta mipaka. Sasa na wewe unaweza kukuja kujifanya ni Myahudi, kumbe wewe ni Msamaria, wewe you are still a dog in the kingdom. Unaweza kubakia umbwa kwa ufalme huu, maana haujachukua hatua ya kugraduate. Unajua una graduate ndio unaambia watu nimesomea kitu fulani, baada ya kuhitimu umepewa cheti. Na hapa katika ufalme usifikirie ukipatikana kwa kanisa wewe ni mwana wa Mungu. Hakuna. Kuna hatua ya kumpokea Yesu na kumwamini, kisha unapewa uwezo wa kufanyika mwana. Kuna kitu Kiingereza kinasema adoption. Siwezi, kama mara nataka kuwe wangu, lazima nitumie serikali, vyeti viandikwe, barua ziandikwe. Maro ako na watu wao, Maro ako na abahili hapo, wale anajiitia ni mlango. Mama anaweza niambia pastor, wewe chukua Maro aende akuwe mtoto wako, familia yao iende inishtaki. Pastor anakuja kuchukuaje mtoto wetu? Lazima aturejeshe mtoto wetu. Ni nini yake tulikula tumrudishie? Lakini wakitaka nipewe Maro akuwe wangu, there must be documentation, mpaka vyeti viandikwe, watu wasaini, nipewe. Acha nitumie tu mfano wa yule mama yetu ambaye alikuwa amepewa mtoto kutoka mission. Wewe nenda muulize vile alifanya akapewa mtoto. Wewe toka hapo uende kwa mtoto, uende kusema tango mono. Tuone kama utapewa. Hata kama mimi ni mchungaji ninapewa, there is no way utapewa hivi hivi mtoto. Lazima maneno yafanyike, barua ziandikwe, serikali ikubali ndio upewe. Kama mambo mengine mnafanya hivyo, itakuwaje kufanyika mwana wa Mungu wakati umepuzia hata Yesu, umepuzia wokovu, umekataa kuokoka, alafu you are relax, unasema eti watu watakuwa wanaomba vitu wanapewa, hata wewe unaenda kupiga foleni. Ndio maana Yesu sasa anatufundisha wacha tuende another level ya kumuita baba yetu, maana tumempokea mwana wake Yesu. Sasa tumepewa uwezo wa kupiga laini kwa watoto wa Bwana. Hata wewe utasimama unasema, Bwana, hata mimi ni wako. Asifiwe Yesu. Sijui kama ninaongea na kanisa asubuhi ya leo. Hii usije ukabakie nje, unashindwa kubarikiwa mpaka unasema huyu Mungu naye anakaa ni kama ako na ubaguzi. Mungu hana ubaguzi. Ukisikia aliwapa uwezo wa kufanyika, uwezo is what we call authority. Kuna kitu kinaitwa mamlaka. Ukishapewa uwezo ule, una mamlaka sasa ya kudai vitu vyako, ya kudai ahadi za Bwana, maana uko na cheti. Unajua sasa huwezi kuniambia eti hiyo, hata kama nilikupa gari ukaendea sehemu alafu wewe uniambie ni yako, nitakuuliza hebu toa vyeti vya kuonyesha. Where is your authority? Uko na nguvu gani kuniambia gari ni yako? Hii gari ni yangu, ni nyeupe, ni KBQ 621G. Unaweza kusema vyote ni Wish, tena imekaa kidogo. Hiyo you are very right. Lakini nikikuja mbele ya mahakama nitakuja na kitu kinaitwa logbook. Na nilikuwa nasikia logbook nafikiria ni kitabu, kumbe ni just a page. Unajua ni karatasi moja matu. Unafikiria ukisikia logbook eti ni kitabu. Si kitabu, ni karatasi kama certificate, tena li page moja. Hiyo kitu iko na majina yangu, inakuambia hiyo gari mimi ni mtu wa nne kwa kuimiliki.
Kama kuna yule alinunua wa kwanza, wa pili, mimi ni wa tatu, lazima ionyeshe. Na sasa inaonyesha ni yangu, maana iko na majina yangu, iko na PIN namba yangu, serikali inajua sahihi hiyo gari ni yangu. Hata kama mtaninyang'anya. Si hata wewe kitu kinakuambia ni wa huyo mzee ama wa huyo familia, si ni birth certificate? Ndio maana mnaona hata kila sehemu siku hizi unaomba birth certificate. Huwezi enda mahali popote. Hata wakati nilifunganisha kina Michael ndoa, unafikiria mpaka walinipa vitu vyao, mpaka walinipa. They must give me, hata nione miaka yao imefika. Usipofanya haya maneno, utakuwa mtu wa shortcut katika ufalme, utakuwa mtu wa kung'ang'ana, utakuwa mtu wa kujilazimishia, na ndio wale wanachoka. You know, we have people who are wearing the church. Kuna watu wamechoka hata kutafuta baraka, maana hawajui kama ni wa haki wapewe ama nini, maana hawajagundua hiyo kitu ya kufanyika mwana. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo nilisema kwamba Bwana anaposema ombeni, kuna kitu anataka tujenge, nacho ni uhusiano. Mungu anajalishwa sana na uhusiano, anajalishwa sana na ushirika, anajalishwa sana na ule urafiki wa ndani wa kujuana. Anapenda hiyo sana. Asubuhi ya leo, si Mungu akujalie urejee kujenga urafiki na Mungu. Do you know why Elia aliomba mvua ikakataa kunyesha? Mnafikiri alikuwa na maombi tofauti? Biblia inasema kwamba alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini akaomba kwa bidii. Kando na bidii, that man was ni beste, alikuwa beste wa Mungu. Kizazi cha siku hizi mnatumia neno beste. Yaani ni rafiki. Huyu ni rafiki yangu, huyu. Yaani unajua kuna watu wanaweza kukuomba kitu usiwape, lakini kuna yule atakuja utoe. Hata kama unajifanya umeokoka, kuna vitu unapeana unafika mipaka. Kuna mtu akikuja, hata kama hauna mboga, hata kama kuku ilikuwa imebaki moja, itakatwa kichwa. Sasa ninakuambia mpendwa, Mungu huwa hana ubaguzi, lakini Mungu anaonyesha mambo yake kulingana na mahusiano mlio nayo. Si nilikuwa ninafundisha maombi yetu yajibiwe. Sasa ninakuuliza, si ujenge urafiki na Mungu? Jenga. Jenga. Ha? Jenga. Na hata huwa naambia watu, usiku unasema kwamba ukinyoshea mtumishi wa Mungu kidole unaweza kupigwa. Sio wote ukinyoshea unapigwa. Bao wale wako vile kutatarwa. Yaani favorites. Ucheze na wetu kidogo hii. Guza tu. Na sasa shida ya Mungu hatuambii ni huyu ama ni huyu. Hiyo sasa ndio Mungu naye nampenda, maana ni Mungu wa siri. Si umpatie Bwana makofi mazuri. Sasa usikae kupoteza nafasi eti wacha nione kama ni huyu, wacha ni test nione. Shauri yako wewe, test uone. Hata stimu ukiamua kutesti na ulimi, wewe test. Si utajua ni stima wakati unakauka. Asifiwe Yesu. Wangapi wanapenda leo asubuhi wajenge uhusiano na Bwana na Baba yetu wa mbinguni, na Baba yetu wa mbinguni. Nataka nikuonyeshe, tusome kitabu cha Marko alafu tusonge kidogo, kisha tutaenda kumalizia in the main service. Lakini nataka nikuonyeshe, hata kama una ugonjwa, hata kama una nini, Mungu anajalishwa sana na uhusiano wako. Na mara nyingi utakuta mtu, sisi wanadamu tunajalishwa sana na kupewa kuliko hata kusamehewa dhambi. Which is good. Which is good. Amen. Kama Mungu anampenda, mbona bado ako na shida? Kama Mungu anampenda, mbona ni mgonjwa? Asifiwe Yesu. Sijui kama tunabarikiwa. Nikuulize, mgonjwa anaweza kuwa rafiki wa Mungu kweli?
Niambie ukweli. Usiseme tu umesikia wengine wanaongea. Halo. Uliza mtu sasa, mtu kwanza ndio amulete. Unajua kinachoendelea ni mahusiano, sio hiyo shida yako wewe unaona kwa watu. Ama wengine wanasema huyu pastor gani hata hana pikipiki, hana nini. Usipime mtumishi kwa vile vitu ako navyo. So mimi kuwa na gari apostle na wengine hawana does not mean I'm better than them.